Siku ya tarehe 18 Julai ulikuwa ni siku kabambe sana pale maeneo ya Mlimani City, na tunakumbuka ni usiku wa I Am Zuchu. Wasanii wengi sana kutokea kwenye record label ya Wasafi waliweza kuperform ikiwemo Lava Lava pamoja na Mbosso. Lakini Mbosso which performance yake ilikuwa ni ya tofauti, na kila mmoja aliyefika pale aliweza kusema bwana, kwa usiku wa leo Mbosso mimi amenikonga nyoyo. Hata mimi kwangu kwa binafsi nahisi Mbosso alikuwa ameumiza sana jana. Lakini tukio ambalo limeenda so dope na limeonekana kama la kitofauti baada ya kuimba nyimbo fulani hivi ambapo alionekana Mbosso akiwepo stejini na hiyo mistari ambayo ilikuwa inaimbwa hapo ilionekana kama kumkonga nyoyo meneja wake ambaye anajulikana kama Ricardo Momo. Lakini right now Ricardo Momo tunamjua kama mtangazaji kutokea Wasafi FM katika kipindi cha michezo na vitu kama hivyo. Sasa katika usiku wa jana watu maarufu wengi sana waliohudhuria, lakini Ricardo Momo naye pia alikuwepo katika performance ya Mbosso. Alionekana ameipenda sana na kwenda kumtunza, lakini baada ya kumtunza alionekana Ricardo Momo ni mtu mwenye uchungu sana, yani mtu mwenye feeling sana kutokana na ule ujumbe ambao alikuwa anautoa Mbosso pale stejini, which surprise, ambapo Ricardo Momo alivyokuwa anatunza pale wakina Diamond meza nzima wakawa wanafurahi kama unavyoona hapo na vitu kama hivyo. Lakini baada ya kurudi Ricardo Momo still akaonekana kama ana majonzi, yani sasa watu wakawa wanajiuliza kwamba mambo anayoimba Mbosso kuna baadhi ya situation Ricardo anazipitia. Unajua pale nyimbo inakuwa inapokuimba wala inaimbwa alafu unaona kama it's a real, it's life ambayo inakuwa anaishi nayo. Yes, sasa hicho kitu kama kilionekana kimemtokea kwa Ricardo Momo, lakini mpaka kupelekea meneja Sallam SK pamoja na msanii Lava Lava kutoka naye nje kama kumbembeleza hivi, kuonekana mtu ambaye kama alikuwa analia hivi. Hicho kitu kiliweza kuhappen katika usiku wa jana wa I Am Zuchu tarehe 18 Julai, maeneo Mlimani City. Bona TV, we out.
Asanteni sana, Mungu awabariki sana.